Karibu. Leo hii tuna mzigo unaitwa downsizing. Downsizing ni moja kati ya mzigo ambao unazungumzia teknolojia imekuwa kwa kasi na miaka ya mbele watu wameanza kupunguzwa kwa sababu duniani kumekuwa kuna watu wengi zaidi. Kwa hiyo wanasayansi wakaamua kuwapunguza watu na kuwa kuna watu wakubwa na watu wadogo, ili mradi kuwa na space kubwa na vile vile watu watoshe, kwa sababu population ilikuwa kubwa, yani watu walikuwa wengi sana. Na kuna hawa wanasayansi ambao wamezindua mradi wao mpya ambao mradi kwamba watu wadogo, yani watu wadogo, wadogo kama wadudu vile. Na hawa watu walikuwa ni watu kabisa kawaida, ila wamepunguzwa uzito, wamepunguzwa urefu ili mradi kuwa wadogo zaidi, na hii ili mradi kupunguza watu wengi duniani. Na vile vile hawa watu wadogo watasaidia kwa sababu ni watu ambao watakuwa wanatumia chakula kidogo au haribu mazingira, vile vile hata wakiumwa watakuwa wanatibiwa. Kwa hiyo huu mradi ulikuwa umeanza na watu kama 30 ili mradi kutesti mitambo kujua kwamba kazi inafanyika au la. Basi wanasayansi waliweza kufanya hivyo, na leo hii ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambayo walikuwa wanaonyesha maonyesho kwamba watu ambao tayari wameshabadilishwa kuwa wadogo. Sasa kuna huyu mwamba anaitwa Paul. Paul yeye alikuwa mama yake ni mgonjwa, yani alikuwa anauguliwa na mama yake na alikuwa hana hela ya kulipa hospitali. Kwa hiyo mwenyewe alikuja katika haya maonyesho kuangalia hawa jamaa wanavyozindua kwamba wanaonyesha huu ni uchafu ambao wametumia watu zaidi ya miaka 4, yani ule uchafu uliokusanywa kwenye mfuko ni uchafu wa watu wa zaidi ya miaka 4, na hawa watu wako 30 ambao wamepunguzwa urefu, wamepunguzwa uzito, wamepunguzwa kila kitu. Na unaambiwa wanavyoishi hawana haja ya kutafuta tena pesa kwa sababu serikali inawalipia kuanzia kodi, kula, kuishi, vyakula, nyumba, kila kitu. Kwa hiyo ni mradi ambao mtu anafaidika bila kufanya kazi, anaishi vizuri. Kwa hiyo akawa anauzindua leo hii na watu ambao ndugu zao ambao wamebadilika au wamekuwa wadogo. Kwa hiyo leo hii walikuja vile vile kuwashuhudia, kuwaona ndugu zao. Kwa hiyo huu ni mradi ambao ulikuwa umewekwa pesa nyingi sana na serikali. Na leo hii unaambiwa ilikuwa ni siku ya uzinduzi, na unaambiwa baada ya uzinduzi basi serikali target yake kubwa ni kwamba kupata watu wengi zaidi ambao watakuwa wamejiunga katika huu mradi, ili mradi kuweza kupunguza watu duniani, na vile vile licha ya kupunguza watu duniani basi serikali iweze kuwagharamikia watu. Na hapa sasa mwamba wetu yule anaitwa Paul, mamake alikuwa ni mgonjwa sana na Paul alikuwa hana kazi. Kwa hiyo akavutiwa na huu mradi na akatamani na yeye awe part ya huu mradi, kwa sababu aliamini akiwa mdogo na mke wake akiwa mdogo basi wataishi vizuri sana, kwa sababu hawatakuwa maskini tena na watakuwa watafuti pesa. Paul aliongea na rafiki yake ambaye badilika kuwa mdogo, akampa ushauri mwingi jinsi anavyoishi, ambapo hapitii shida. Sasa Paul akamshawishi mke wake kwamba waende wakasaini, waingie katika hiyo program wawe wadogo, waishi maisha mazuri sana. Maana yake Paul na mke wake walikubaliana kwamba waende wakasaini, waishi maisha mazuri kama wengine wanaoishi ambao tayari wameshajiunga na huo mradi. Kumbe katika kumshawishi mke wake Paul alikuwa hataki, ila Paul yeye ndo alikuwa anataka. Kwa mke wake akamkubalia tu ili mradi asigombane na mume wake, ila kiuhalisia alikuwa hataki kujiunga na huu mradi. Kwa Paul baada ya kuongea na rafiki yake kupewa ushauri mkubwa, Paul akaamua tu moja kwa moja akajiunga na huo mradi na yeye awe mtu mdogo, yani awe mtu mdogo ili aweze kuishi vizuri, asihangaike na kodi, apate matibabu ya kutosha, amtibie mama yake. Kwa hiyo Paul aliona kama ajiunge na huu mradi, japo mke wake ambaye tayari alikuwa ameshakataa kujiunga, ila kumwambia Paul kwamba yeye hataki kujiunga, na aliogopa kwamba akimwambia huenda mume wake anaweza akajisikia vibaya sana na akajisikia kwamba mume wake akawa yuko nomo. Kwa hiyo Paul akamshawishi mke wake, mke wake akakubali, akasema twende wote tukajiunge. Na unaambiwa ukiwa unataka kujiunge huu mradi lazima usaini form, na huu mji ambao unaona unaangalia mbele ni mji ambao wanaishi watu wadogo. Kwa akaenda hapo akanyolewa nywele. Sasa Paul akaanza kabisa moja kwa moja zile taratibu za kuwa mtu mdogo, na kumbe mke wake alikuwa kamsaliti. Paul anakuja kuzinduka hivi ameshakuwa mtu mdogo na kumwangalia mke wake amuoni. Paul akaanza kumtafuta sana mke wake, mke wake hayupo kila sehemu. Kumbe mke wake alikuwa ameshamsaliti na yeye amekiuka. Paul aliumia sana kwa sababu alikubaliana na mke wake wawe wadogo, ila yeye amekuwa mdogo peke yake na mke wake amekataa. Alijisikia vibaya sana, ila alikuwa na jinsi tayari kwa kuwa mke wake ameshakataa na yeye ndo kashakuwa mdogo hivyo. Alijisikia huzuni sana, alikuwa ni mnyonge, alikuwa mpweke na kuachana na mke wake, mke wake kubaki mkubwa, yeye kubaki mdogo. Paul aliumia sana na Paul alijisikia vibaya sana kiasi kwamba Paul akaamua andike tu talaka, akasema liwalo na liwe, akaandika talaka ya kutalakiana na mke wake. Akaamua tu moja kwa moja aanze maisha mapya kama kajitu kadogo au kama mtu kadogo katika dunia ya watu wadogo. Na hapo hapo akaanza kumtafuta, akamtafuta demu mpya by the way, akatafuta Girlfriend mpya, akaanza kwenda viwanja, akaanza kwenda klabu, ili mradi tu Paul aweze kupunguza mawazo, na aliamini kwamba asipoenda hizi sehemu basi atakuwa na mawazo, ataendelea kumwaza mke wake. Kwa Paul akaamua hivyo. Sasa baada ya kuishi muda mrefu huku Paul na kuchangamana na watu, Paul alianza kupata marafiki. Paul alipata marafiki na Paul akapata mchumba ambaye huyu hapa sasa hivi. Ila kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza Paul zaidi kwamba alikuwa hawezi kumsahau mke wake, na hata alivyoenda kuongea na mama yake, mama yake akamwambia, mtoto wangu usipate shida tena kwa kuwa hakuna kinachoendelea, mimi nitashindwa kupona na mke wako ndio hivyo ameshakimbia, wacha kufanya, endelea tu kuenjoy maisha, hata usijistress kwa mambo yoyote. Kwa hiyo Paul akaendelea kuishi maisha mapya katika huu mzigo. Bwana mwanangu, kama unapenda movie basi usikose huu mzigo ambao unaitwa Downsizing, yani kumfanya mtu awe mdogo au kumfanya binadamu awe mdogo. Na sawa, hii movie ni Paul, na mwisho wa movie kabisa unaonyesha kwamba Paul aliamua kuishi maisha mapya katika hii dunia mpya bila kujali ni kitu gani ambacho alikiacha duniani na ni kitu gani ambacho alikiacha kila sehemu. Kwa hiyo yeye aliamua moja kwa moja akaishi dunia ambayo atakuwa na furaha na ataenjoy maishani mwake mote.